These parents.
Vikundi vya kinamama pamoja na wanaume katika kaunti ya Machakos vilitumia mvua iliyopita kupanda miti na kuboresha mazingira. Kutokana na mazingira mazuri, vikundi kadhaa vimeanzisha miradi ya kufuga nyuki, kuku na mbuzi, huku kaunti ya Machakos ikijitayarisha kuandaa kongamano la G7 ambalo litawaleta pamoja magavana saba wa kike humu nchini wiki ijayo. Mwanahabari wetu Susan Ndunda alizuru kaunti hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Machakos ni miongoni mwa maeneo kame nchini. Lakini msimu wa mvua za vuli na masika zilizopita zilikuja kama baraka na zimebadilisha taswira ya maeneo mengi ya kaunti hii.
Nzuki the first.
Wakazi hapa wamejikita katika vikundi mbalimbali vinawajumuisha akina mama, wazee na vijana. Kwa mfano, tulizuru kaunti ndogo za Kathiani, Matungulu na Kangundo na kote rangi ni kijani kibichi. Kila mwanachama alipanda miti 50 baada ya kupewa miche na maafisa wa kaunti ya Machakos.
Kwa hivyo tunashukuru kwanza wamefuatilia environment, of which tukiwa na environment everything, kila kitu itakuwa sambamba.
Kuimarika kwa mazingira kumechochea kikundi cha akina mama cha Muguoni kuanzisha ufugaji wa nyuki kutokana na wingi wa miti ya maua eneo hili. Kina mama kutoka Kathiani, kaunti ya Machakos, wameungana pamoja kutunza mazingira, jambo ambalo limewawezesha kufuga nyuki kujiletea kipato.
Kitu cha kwanza nilifanya ni kuweka dams, mini dams na zingine kubwa more than 97 dams. Hizo 97 dams zimesaidia sana kina mama kukuza miti.
Hii maua yote hasa hata hiyo miembe. Sasa nyuki natarajia wataanza kuja. Kwa hivyo environment ya kulete nyuki ndio tupate asali iko. Wakati tunasikiza redio na ma TV tunaona hiyo after harvest asali iko na pesa nyingi. Hata sisi wenyewe hasa watu kama umri yangu wanahitaji kula asali kidogo badala ya kula pure sugar.
Vikundi vingine vikijihusisha na ufugaji wa kuku kutokana na juhudi za serikali ya kaunti kuvinyanyua kiuchumi.
Nilikuta wanapatiwa vifaranga vya siku 2 ama 3, lakini tukaona the mortality ni kubwa sana. Tukaona tuwe tunawapatia vifaranga zile zimekaa at least one month. One month tukiwapatia sasa, hapo zimekuwa zimefanywa immunization, zimestabilize, wanaweza kuchukua waendelee na kulea.
Ila mwikwete nesa.
Kupitia elimu kutoka Wizara ya Jinsia na Maendeleo ya Jamii ya kaunti ya Machakos, wengi wamepata elimu ya kuwasaidia kukimu mahitaji ya kila siku.
Wamama tulikuwa na shida ya kuwa na fedha, lakini siku hizi hatukuangi na shida. Unashika tu kuku zako ikiwa ni tano, unapeleka. Tulitafutiwa pahali pa kuuza, tunaita mwenye kununua, anakuja ikiwa ni members moja ako na 10, mwingine tano, ingine 20, anabeba sote na tunapatiwa pesa.
Kama pesa ingine inapeanwa kikundi, unayo ikiwa ni 100,000, 200,000, hiyo mkiwa mnatosha kuchukua, mnachukua. Alafu mkikanya kidogo kidogo kidogo, ikiwa ni ya kurudisha, unakuta mkiwa wengi utakuwa na shida mingi ya kurudisha hiyo pesa.
Susan Ndunda, Runinga ya Citizen, Kathiani, kaunti ya Machakos.